Wetabagaba, wetabagaba.
Muziki munene kama kawaida kwenye show kubwa MamboMseto Radio Citizen Muzade. Malkia ni mmoja tu, malkia ni mmoja tu.
Kadot Sally Amutabi.
Class ni SS4.
Sally Kadot Amutabi.
Alafu tuko na chairman wa gospel ambapo chairman ni mmoja.
Na chairman ni mmoja. Chairman ni mmoja Afrika Mashariki na Kati na pande za North Africa chache na South Africa nime take over sasa.
Ehe.
The good news.
I see. Sasa watu wanajiuliza kwamba hicho cheo ulijivika ama ulivikwa?
Are you a self-proclaimed chairman? Nani alikuvisha taji la kuwa chairman, Ringtone? Wa gospel.
Okay. I'm chosen in heaven. The angels and my father at heaven, they choose me.
Eh. Oh. Kwa hivyo si binadamu ambaye amekupatia tunu.
Wakakupea tu wewe peke yako jina.
Mimi nimechaguliwa mbinguni bwana.
Okay. Kuna kipindi ambapo ulikuwa na azma ya siasa na inasemekana kwamba pia sasa hivi labda una hilo jicho la siasa. 2022 tukutarajia kwamba utakuwa kwenye debe.
Kwa 2022 ni mbali sana.
Mm.
Kwa sasa tunafuata vile president wa Kenya alituambia kwamba tufanye kazi, tuache early campaigns.
Mm-hmm.
Sasa mimi sitaki kutumia kipindi cha mseto.
Eh.
Mimi najua mseto nikakuja mara moja mbili nitachukua kiti kama ningetaka. Lakini kwa leo naomba tu kufanya kazi ya mbinguni ya baba yangu ya kueneza ufalme na kuongelea mambo ambayo yanatuweka kwa kazi.
Aha. Aha.
Yes.
Nilikuwa naangalia hapa baadhi ya comments na mafans wanavyoongea. Kuna watu wanasema kwamba bwana wewe ushajitangaza kwamba wewe ndo msanii tajiri zaidi katika gospel.
Yeah, kabisa. Yes.
Alidhibitisha hilo nani?
Bwana, unajua Biblia inasema aliye na macho haambiwi tazama. Na Biblia inasema kila siku za mwisho kila jicho litaona na kila sikio litasikia.
Sasa nikuulize, unaweza kusema kwamba thamani yako vitu ambavyo unamiliki ni kama nini na nini? Baadhi, sisemi vyote, baadhi ya vitu ambavyo unamiliki ni kama
Okay, utajiri wa kwanza ambao niko nao ni wokovu. Kwa sababu kama
Material.
unajua mimi bwana nimeokoka sasa. Unajua ukianza kuuliza hivyo nafikiri unaniuliza mambo because the biggest riches niko nazo ni kupokea, yani ni uwepo wa Bwana ndani yangu na Roho Mtakatifu.
Material.
Basi kama unaongelea mambo ya kidunia, so mimi nataka tu kusema kwamba mimi ndio peke yake tunaweza bishana na Diamond.
Aha.
Na Diamond yani Diamond ananijua, anaelewa kwamba yani haiwezi.
Utajiri wako ni kama nini? Yaani unasema Diamond yuko na Rolls Royce, yuko na majumba labda ameweza kusema na kituo.
Na TV station, radio station.
Pia mimi niko na vitu vingi bwana, hamuzioni. Mimi pia niko na manyumba za kifahari, niko na mahoteli, niko na magari za kifahari, magari makali makali, yani bana. Yani I'm the only
What's your source of wealth?
Kwani unajaribu kumaanisha kwamba muziki haulipi ama unamaanishaje?
Sijamaanisha nakuuliza.
Hajasema.
Haya basi, okay. According to the report, hata ukiangalia sasa hivi Royal Media imekuwa one of the biggest supporters wa muziki kupitia Skiza.
Mm-hmm.
Na ukiangalia mimi ni member wa pia wa Royal Media Skiza. Na ukiangalia zile pesa tunapata pale ni hela nyingi sana. Yaani Mtuva ni kama mshahara wako miaka 3 napata kwa mwezi mmoja kupitia muziki. Yaani tunapata hela.
Sasa wewe unajua tu mshahara
Hela tuna muziki.
Ngoja, biashara ambazo umewekeza zingine ni kama biashara kama
Kando na muziki.
Mabiashara. Okay, ma apartment, manyumba, mahoteli Nairobi, Mombasa, wapi. So bwana.
the worst kitu ambacho watu washaisema cha uongo ambacho wewe unahisi kwamba ilikuwa ni ridiculous kuhusiana na source of wealth yako, the worst ambayo ushaisikia kwamba watu wanasema kwamba huyu jamaa pesa zake ilikuwa ni gani?
Anafanya hivi.
Okay, ni gani sasa?
Zipo nyingi.
Mimi Anes mniambie.
Wow, wewe tuambie wewe.
Mimi sijui.
No, no, from the horse's mouth.
Unajua wacha niwaeleze.
No.
Mimi, wacha niwaeleze.
Ringtone.
Mimi sifuatilii kenye watu wanasema juu yangu. Kwa sababu whatever watu wataongea juu yangu, mimi kenye Mungu anasema juu yangu ndio najua.
Ndio haufuatilii, lakini ninasema ile ambayo ushasikia labda unaweza kusema kwamba huyu ni kama gani?
Nafuata because ndio inakuwa final. Mimi nasikinga tu watu wakisema sijui ati Ringtone is the most handsome gospel artist Africa,
No, we're not talking about your
Flash, oh.
sijui is romantic.
handsomeness. We are talking about source of your wealth.
Hata nashangaa na mimi sijui mambo ya romansi.
Kadot,
Tunazungumzia source of your wealth, Ringtone.
wewe umesikia gani?
Mengi yamesemwa, Ringtone.
Kadot, wewe umesikia gani kwa mfano?
Mengi yamesemwa.
Moja.
Wengine wanasema kuwa wewe unatapeli watu. Kuna wale ambao wanasema kuwa kuna mabinti hapa na pale ambao wana finance your lifestyle. Ziko kwenye globe. Ziko Kwenye blog by the way. Zimeandikwa pale.
Haya. Sasa
Sasa leo utuambie kweli mtupu au vipi?
Kuhusiana na source of
yani mabinti mimi unajaribu kusema mabinti wananifadhili mimi.
Yeah, source of your wealth. Ehe.
Mimi nawafadhili mabinti wengi.
Eh?
Nawafadhili mabinti. Usina watoto wa Mungu. Wao Ringtone, niko na shida ya rent 2000, pap M-Pesa lia. Ringtone, mimi haki nataka rent ya 50,000, pap M-Pesa lia Kilimani. Ringtone, oh, nawasaidia.
In exchange for what?
In exchange kwamba wajue kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, wakitaka kuwa na hizo pesa.
Ukiwapatia pesa hivyo wanakupa nini?
Mimi hamna, mimi nishaitisha. Ushasikia mmoja akisema nimemtisha lolote? Hamna.
Aha.
Alafu hiyo wengine wanasema oh, sijui eti Ringtone tapeli. Police station ziko zote na tunaomba sasa hii Citizen inafika pande zote. Nataka kusema hivi, kama wewe ni OCS wa police station yote Kenya, umesikia Ringtone ametapeli mtu, piga simu saa hii live on air. Mimi ni mtoto wa Mungu bana. Nina sasa aje?
Haujatapeli mtu wala kunyakua cha mtu
Unyakua cha mtu
Hakuna
wala nini.
ukaweka chako.
fanya hivi. Niwekelee, mnaweza sema Ringtone anajisikia na hiyo ni sawa, kwa sababu naruhusiwa, Biblia inaniambia nijisikie, lakini mambo hayo mengine mimi sifanyi.
Ah, Biblia inasema kweli, kweli ni sawa kujigamba kama wewe ni Mkristo.
Lazima ujigambe bana. Biblia inaturuhusu tujigambe, bora tuseme tunajigamba kwa sababu baba sikiza, pride inaruhusiwa kibiblia.
Verse gani hiyo?
Nikuambie kwa nini?
Hapana, shukrani ndio ambayo inaruhusiwa Ringtone.
So long as you show off. Listen, ngoja niwafundishe vile una show off. Una show off, unasema for example, unasema mimi ni tajiri sana lakini nimepewa na Yesu. Si kwa nguvu zangu. Unasema haya, mimi najua kizungu sana kama nyinyi, lakini unasema hii kizungu kama si Mungu singefika mahali nilipo. So bora tu so long as you give the glory to God.
Okay, ulipata mke? Hatimaye.
Natafuta. Wamenikataa wote.
Wanakataa na mali yako yote?
Ah, bana unajua wao wanakuja hawa bana, hiyo mambo ya siku nyingine bro.
Ulipata?
Naendelea kutafuta.
Umezungua hapo.
Unajua kila siku naona warembo wapya wanazaliwa, wale wanapenda Yesu, so
So umeacha hiyo dream yako ya kutafuta mke, umeacha?
mbona?
Ama iko shelved?
Ah bana, mimi yani nakuwa confused.
Ama uko naye?
Unajua nakuwa confused kwa sababu mimi watu wasichana wananipenda sana. Sasa wananipenda wengi. Billions sasa imeenda billions yani.
Aha.
Yaani Ringtone wewe, yani umehitaji maombi ya kesha. Anyway, kabla wewe kuweza kuondoka, nimetumwa hapa na bosi wetu Jerida Andaye ambaye pia ni kama bishop wetu, maanake asubuhi pia na kipindi cha Pambazuka. Na akasema nimwambie hivi Ringtone, tulipokuwa tunaanza tukizungumzia kule kuweza kusamehe na kila kitu, unaona kama ile kesi inavyoendelea kila kitu bla bla bla. You take this Bible verse and go with it home. Matthew 6:14. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father will also forgive you. Akasema maliza kauli yake.
Umeipokeaje kauli ya Jerida na verse hiyo amekupatia?
Kauli ya Jerida nimeipokea vizuri sana na ila tu ningependa kumwambia Jerida, nimefurahi sana kwa mawazo yake. Mimi I am a Christian. Najaribu kuwa kama Jesus na nafuata nyayo za Yesu. So mimi kwa sababu naona philosophy ya kwetu, Biblia inasema kama utatubu dhambi zako na kuzikiri, Baba aliye mbinguni atakusamehe. Na wale wote ambao wamenikosea, mimi nikikosea watu huwa naomba msamaha, na wale wamenikosea wote wakiwa watakiri dhambi zao na waombe msamaha, tutawasamea. Lakini moyoni nimeshawasamea, tumewarelease, tumewaachia Mungu.
Okay.
Yes.
Tubadilishe kidogo topic, tuje kwa issue ambayo ni ya jana juzi, ambapo ulimsaidia Da Mjomba pamoja na Wakristo wengine na watu wengine kuweza kumtoa jela. Da Mjomba ni msanii ambaye alikuwa amefungwa kwa sababu ya issue fulani. Ulitoa pesa na ukasema kwamba ulitoa pesa kiwango fulani. Ikasemekana kwamba labda baadaye ni kama kulikuwa na issue na kuhusiana na ile ombi lake ambayo alitoa baadaye akisema kwamba bado anataka pesa kwa sababu mamake alitapeliwa.
Asaidiwe.
What do you have to say about that and how are you going to help?
Si tulishasaidia, sijakuelewa tena. Kuna msaada mwingine kwa Damjomba?
Imeishia hapo.
Si tulimtoa jela baba, sikiliza. Mahali tulikuwa nafaa kumsaidia ni kumtoa jela.
Ushamtoa.
Kijana akishatoka amekuja kwa barabara, kuna mijengo, kuna nini, kuna makawoshi, kuna mahali ma supermarket, ende utafute kazi, kijana ajitume. Kwa sababu kazi yetu hatuwezi lisha watu, hatuwezi visha watu. Kenye tunachofanya especially wale, okay, tunaweza lisha wale ambao ni wagonjwa na vilema na nini, but wale watu ambao si wagonjwa, si vilema, bwana, tukisha kutoa jela, kimbia mjini.
Asante.
Vijana wengi millions hapa wana hustle.
Neno lako la mwisho kwa msikilizaji, shabiki yako, tutarajie nini zaidi?
Mziki mpya next week.
Aha.
Na nataka kusema kwamba nimeshukuru sana kwa mafans wangu, ile support wamenionyesha wakati ambao nilikuwa nimedhulumiwa na kuonewa, Na yani imenionyesha, ilikuwa ni wakati ambao niliweza kujua kwamba ninapendwa sana. Hata ukienda kwa Facebook zangu, sidhani Kenya mzima kuna mtu ambaye anapata reactions za Facebook kama mimi. Narusha kitu, comment 30,000, 20,000, watu wanaonyesha upendo tu, kuambia Ringtone tunakumind Ringtone, yani imeonyesha upendo. Na mimi nataka kuhakikishia siwezi acha Yesu, mimi nitaendelea kuokoka na kuendelea kusaidia na kusimama na ufalme na utukufu wa Mungu na kupigania, hata kama tunaambiwa tuache tufuate akina Bahati eti huko kwingine ni kuzuri, mimi naambia kwa Yesu ndio kuzuri. Amen.
Asante sana. Ringtone ameongea na nashukuru kwamba watu wengi sana wamemsikia. Tutakaporudi tutakuja kupeana pesa kwa swali ambalo tulikuwa tumeuliza leo hii.